Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama kutoka Sumbawanga. Kama unavyojua mechi yetu iliyopita ilifanyikia kule Sumbawanga dhidi ya KMC na tumefika salama katika jiji yetu wa mechi. Kwanza kabisa kikubwa kabisa labda niwape pongezi Young Africa kwa maana kwamba wamekuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu, na nafikiri kwamba wame deserve kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi kwamba niwape pongezi kwa kuchukua ubingwa. Kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, kama nilivyokuambia tulifika salama hapa Mbeya na jana hatukuwa na muda mkubwa sana wa kufanya maandalizi kama unavyojua hizi mechi zimekuwa karibu karibu, lakini jana tulifanya recovery kidogo na leo tumeendelea na mazoezi yetu kuelekea katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Yanga. Kwa hiyo tunatambua kabisa kwamba ni mechi muhimu kwetu, ni mechi ya heshima kwetu kupata matokeo mazuri, na mategemeo yetu na dhamira yetu ni kuona kwamba katika mchezo wa kesho tunapata matokeo mazuri, ingawa tunatambua kabisa kwamba tunacheza na timu nzuri kama mwanzo nilivyosema kwamba Yanga ni timu nzuri. Kwa hiyo sisi kama Prison dhamira yetu ni kuona kwamba katika mchezo wa kesho tunakuwa na mwendelezo wa matokeo mazuri katika ligi kuu ya NBC Premier League. Kama unavyojua tumeshinda mechi 5 mfululizo nyuma huko. Kwa hiyo mechi ya kesho tuna imani kabisa kwamba vijana watafanya kazi nzuri, watacheza kwa kujituma, watacheza kwa maarifa kama ambavyo tumewafundisha kwenye uwanja wa mazoezi, na mwisho wa siku tutapata matokeo mazuri.
Si kama wachezaji nadhani tupo tayari kwa mchezo wa kesho. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kutoka mchezo uliopita tulikuwa tunacheza Sumbawanga kwenye uwanja wa Nelson Mandela. Baada ya mchezo tumerudi, tumefika Mbeya salama. Injury zipo chache, lakini mwalimu nadhani ameshazungumzia hilo. Sisi kama wachezaji kwenye uwanja wetu wa mazoezi tushajiandaa vizuri, tupo tayari kwa kabili Yanga.
Kwanza tunawapongeza kama club, walistahili, walikuwa na msimu bora kuanzia mwanzo wa msimu mpaka hivi sasa. Ni mabingwa ambao wamepambana kutafuta ubingwa huu na wamefanikiwa. Hata mimi nitamani kuwa afisa habari ambaye labda ningenyanyua ndoo, lakini mwisho wa siku mipango yetu ya kunyanyua ndoo ilishindikana. Hakuna timu inayoanza ligi kusema haitaki ubingwa. Club tulikuwa na target zetu, lakini hatujafikia hapo. Niwahakikishie tu kwamba wachezaji wako salama salimini, wako vizuri. Tutamkosa Ismail Mgunda, fikiri mwalimu kasema hapo awali, lakini kama club tuko tayari kwa ajili ya mchezo hapo kesho kwa paraa mashabiki wetu. Tunafahamu Yanga amefanya makubwa barani Afrika. Nimekuwa nikiwapongeza kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii na leo nampongeza rasmi hapa Ally Kamwe, hongereni sana. Club tunasema mchango wenu ninyi ni heshima kwa taifa. Wajua kuna wengine wakati tunafanya haya tulikuwa hatujazaliwa, lakini leo tumeona kwa macho yetu na uwezo wa kuhadithia hapo mbeleni kwamba ilikuwaje na mlicheza na timu zipi.